Wawili wamefariki dunia katika kijiji cha Rohokwe baada ya kupigwa na radi na wengine wanne kujeruhiwa, huku majumba 157 pamoja na madarasa manne kati ya saba ya shule ya msingi Muungano iliyo kata ya Mnazi Mmoja manispaa ya Lindi zimezuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua hiyo iliyokuwa ikinyesha jana katika wilaya ya Lindi.
Wakizungumzia maafa hayo, baadhi ya wakazi wa kata hiyo na waathirika wa mvua hiyo, akiwemo mkuu wa shule ya msingi Muungano, wamesema wananchi wengi wamekosa makazi, ikiwemo wanafunzi kukatisha masomo.
Tulipata maafa ya upepo, mvua yenye upepo, na imesababisha kupata madhara baadhi ya majengo 157 kwa hesabu za awali. Bado wenye viti pamoja na watendaji wa mitaa wapo mitaani wakitaka kupata idadi kamili.
Hii jana jioni, kutokana na mvua zinazoendelea, tulikumbwa na upepo mkubwa ambao uliathiri baadhi ya majengo. Majengo manne yamezuliwa paa zake na darasa moja la saba limeangukiwa na mti. Kwa bahati hakukuwa muda wa masomo, kwa hiyo wanafunzi hawakuwepo.
Mtaa wangu, mtaa wa zahanati, nyumba 46, tathmini ya haraka haraka endelee fanyika kwamba hizo nazo zimeanguka, yaani zimedhuriwa na zimeanguka moja kwa moja.
Kama sijui mwingine sijui alikuwa sijui na unga umebomoka. Kwa mfano kama huyu hapo mwalimu tumekuta sufuria zile zimepwagwa moja kwa moja zile. Kwa maana baadaye kuangukia kiambaza zikapiga, na hapo kuna mwalimu mmoja wa shule ambaye amepata accident ya kichwa, kwa hiyo yupo hospitali. Ilikuwaje? Sio nani hivi tatizo nani hivi hoja hii ya nani ajali ya upepo.
Nyumba ya kwangu na nyumba ya mama yangu wote tumepata na mzaruba huo wa upepo, watu tunatetemeka, mabati yanatupiwa, hatuna hata pa kujishikia. Kwa tunaomba serikali maana tuangalie, tusaidie na maafa, hatuna chochote ndani.
Kutokana na maafa hayo, kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo ikiongozwa na mwenyekiti wake mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga imeanza taratibu za kufanya tathmini na idadi ya nyumba zilizobomoka, huku akitoa agizo kwa wazazi na halmashauri ya manispaa ya Lindi.
Kwa ujumla tunachokifanya sasa ni kuendelea na tathmini ya uharibifu na hasara iliyopatikana kutokana na mvua hizi, mafuriko hayo pamoja na upepo mkali ambao umevuma hasa jana. Sasa tulichokubaliana ni nini? Kwa shule zote mbili, shule ya msingi Chiodia na shule ya msingi Muungano, kwa sababu haya ni maafa, hakuna aliyetegemea, wazazi hawakutegemea, wala serikali hatukutegemea kama yatatokea. Kwa hiyo lazima tutumie nguvu yoyote tutakayoweza kurejesha madarasa haya katika hali yake ya kawaida. Hatutafunga shule.
Beatrice Eric, Channel 10.
Na